Mtazamaji na msikilizaji mahali popote ulipo, nataka ni kuja kwako katika jina la Yesu Kristo na kukaribisha katika ibada yetu ya leo. Leo ni siku yetu ya Jumapili, na kama vile unajua kila siku ya Jumapili tunakuanga na ibada. Sisi tunaitwa ATG Thika na majina yangu ni Reverend Stephen Mwangangi, na kufikia mahali popote ulipo, huo unaniangalia katika Facebook na wale wananiona katika YouTube. May the Lord God bless you abundantly in Jesus mighty name. So nataka tu nikutie moyo nikuambie ya kwamba Yesu angali ameketi katika kiti chake cha enzi. He is all knowing and he is all powerful God and he know everything concerns your life. Nataka tu nifungue kwa maombi, kisha tutakuwa tunaendelea na Mungu atakwenda kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Let us pray. Mighty and everlasting Father, in the name of Jesus, we want to thank you. We lift up your name. We thank you, Lord, for this wonderful morning. Thank you because this is the day that you've made for us to rejoice and be glad in it. We thank you, Lord, because we know you have a good purpose and a plan for our lives. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa yale mambo yote umetutendea, hakuna mwanadamu anaweza kuyatenda. Ninakubariki Mungu wa majeshi, kwa maana umetuponya kutokana na majanga yale Bwana yamekuwa yakipata watu wengine. Licha ya kuwa tuko na challenge ya coronavirus, umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Umetulinda Bwana katika kupumua, tumepumua hewa ambayo iko na uponyaji. Tumeona mkono wako and we cannot deny the fact that you are the only one who have cared upon our lives. Thank you very much in Jesus mighty name. Watu wengi wanaweza kosa kukutambua, lakini sisi tunatambua ya kwamba wewe ndiwe Mungu. Wale wote ninafikia katika Facebook na YouTube, Bwana, ninaomba wakabarikiwe. Naomba Mungu wa baraka ukawashukie na ukawatende wema wako katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na uheshimiwe, na ni katika jina la Yesu tumeomba na pia tumeamini. Amen, amen. God bless you. Nataka nikaribishe wote ambao wanaweza kuniona katika Facebook na YouTube live, wale ambao wananiona, may the Lord God bless you. Na nataka wengi wajiunge katika ibada ya leo. Nataka nimshukuru Johnston wa Johnson, watching from Pipeline. May the Lord God bless you, Johnston and Johnson. Bwana akubariki sana ukiwa Pipeline. Mungu akutende wema katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ninataka kama unaniona ukaribishe mwingine naye akapate kutuona ili tukapate kuingia pamoja katika ibada yetu ya leo, ili Mungu wa mbinguni akawe baraka katika maisha yetu. Wengi najua wananiona, wengine tushakuwa na wao katika Deliverance TV, wengine wameshanisikia katika ATG Radio pale katika kipindi cha Dreams Interpretation mahali pale, tukiwa na our bishop, our prophet, our director Apostle Francis Musili amekuwa akituongoza vyema sana, na mimi ni mtoto wa ATG and I want to thank God because I come from that family and I know that God is going to bless you abundantly wherever you are. Since you know the challenge that we are facing in the entire world, you know the challenge which is there. You know there are many people have been already attacked, many have been affected, others have been infected by coronavirus. But we are praying God that this pandemic is not going to overcome us. We are going to emerge victorious in Jesus' mighty name. We are coming out with a lot of victory in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Number one, I want to encourage people just to have faith in God. Nimeona kuna watu hawamtambui Mungu. Kuna watu hawatambui ya kwamba God is in control. And I just want to tell you something. Mungu anatumia madaktari. Daktari atatumika, atakupatia instructions za kufollow, na government itatumika, itakupatia njia ya kupitia, lakini Mungu ndiye ako na uwezo wa kuinua this pandemic out of our country and out of the entire world. So our God is well able to do that. And Damaris, ninakuona. God bless you. God bless you, Damaris. Sijui uko quarantine Machakos ama uko Kambani kule Kitui.
Lakini Mungu akubariki sana. May the Lord God bless you. Niko hapa Thika na nimeketi hapa kwa madhabahu ili nikafikie dunia yote katika jina la Yesu Kristo. In fact, such a time like this, people need encouragement. And the only encouragement that can heal you is the encouragement that comes from the Lord, not another encouragement. Lakini ile tu inatoka kwa Mungu inaweza ikaponya roho, ikaponya maisha ya mtu, na Bwana atawabariki. Leo ninataka kuongea juu ya vitu zinaitwa the attackers of the vehicle of your destiny. The attackers of the vehicle of your destiny. What am I trying to say? Ninataka niseme ya kwamba unapopanga safari ya kuenda mahali fulani, tuseme kwa mfano unatoka kwenu nyumbani unaenda kutafuta kazi. Kuna ile ngari huo unaingia, kama unatoka pande za Western, kuna zile magari zinakuja Nairobi. If you are coming from Central, kuna zile ngari unatumia. Mahali popote unatoka, lazima utumie means of transport ili ufike mahali unaenda. Na wakati Mungu alikuumba akakuleta duniani, alikuumbia kitu kinaitwa destiny. And there is a certain vehicle, God ordained vehicle that can carry you to your destiny. And normally what happens, the devil will attack that vehicle. Ata make sure that vehicle will never reach, will never carry you to your destiny. So that is why I've decided to talk on this topic that today we are dealing with the attackers of the vehicle to your destiny or the vehicle of your destiny. Now, when I'm saying this, I want us to pray a certain prayer before even we continue. Oh Lord, I want you to upgrade my power in the name of Jesus Christ. Every internal bondage this day be broken in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Every pursuer in the dream, pursue yourself in the mighty name of the Lord Jesus Christ. I rise up against every satanic lander and in my life. Oh God, rise. Let them be scattered in the name of Jesus Christ. Amen and amen. Kwa nini ninaomba hii maombi? Kwa sababu ninajua shetani ako na wivu. Wakati anajua uliumbwa na Mungu uwe mtu mkubwa, atapigana na wewe ili usiende mahali popote. I want us to read the Bible in the book of John chapter number 1. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe. Yohana mlango wa kwanza, nitasoma mstari wa 46 na Biblia inasema hivi: And Nathanael said unto him, Can there anything good come out of Nazareth? Philip said unto him, Come and see. I will repeat. And Nathanael said unto him, Can there anything good come out of Nazareth? Philip said unto him, Come and see. Ninataka niongelelee na niseme ya kwamba haya maneno imekuwa ni kilio cha watu wengi siku ya leo, na kuna watu wengi wanajiuliza kama kuna kitu kizuri kinaweza kikainuka katika maisha yao, kama kuna kitu kizuri kinaweza kikapatikana. Yes, ulizaliwa ukasoma. Yes, umefika mahali umefika, umeng'ang'ana sana katika maisha, lakini hakuna kitu kinaonekana kama kinaweza kuwa kizuri katika maisha yako. Na watu wengi siku ya leo wanalia hiyo machozi. Kwa nini? Kwa sababu aidha kwa kutoa maneno ama kwa kufikiria, wameona hakuna kitu kizuri kuhusu maisha yao kinaweza kikaonekana. They know, they know, they know, they know very well ya kwamba as much as they try to raise up, nothing is coming out of their lives. Number two, kuna mtu mwingine ambaye anajua background yako na hakika hata akisikia ripoti yako anasema hakuna kitu kizuri kinaweza kikaonekana katika maisha yako. Why? Kwa sababu yule mtu anajua your background, he knows your village, he knows your history, he knows the founder, the place where you've been founded, anajua your mother na anajua kila kitu. Therefore they conclude and they say, Can anything good come out of your life? Na hiyo ndiyo maisha na kilio cha watu wengi. Leo ninataka kuongelelea watu wanaitwa household enemies. Household enemies. Hawa ni maadui ambao wanakujua, wako na background yako na wako na historia yako. Na watu wengi wanaishi kufinyika chini sana, na wanasikia ya kwamba ni kama maisha yao imekwama mahali wamefika. Na watu kama hawa wanaitwa household enemies. Unakuta ni maadui wanajua background of your family. They know everything. They know that only a few or none of your family members have made it in life. So wakikuona hata wewe, they can say, "Can anything good come out of this person's life?" They conclude hakuna kitu kizuri kinaweza kikatoka katika maisha yako. Na ninataka nikuambie leo katika jina la Yesu Kristo, una vizuri useme, "I will make it in Jesus' name." Hata katikati, katika ile maneno tunapitia, I reject spiritual corona, ile ambao inaangusha na inamaliza watu. Ninaita spiritual corona kwa sababu ina affect watu wengi katika ulimwengu wa rohoni, na watu wengi wanaweza sema, "I can make it in the name of Jesus Christ." And I want you, wherever you are, confess and say, "I can make it in Jesus' name." Wakati watu wanasema haiwezekani, wakati watu wana confess tutakufa na njaa, watu wa Mungu hawatakufa na njaa. We are going to make it. And if you can confess this loudly, itakuwa ni faida katika maisha yako na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Hawa watu wanaitwa household enemies. They do historical analysis of one's life and they know, for example, hakuna mtu kwenu alijenga nyumba na akafaulu. Wanajua vizuri katika familia yenu wewe unajaribu kujenga, na wakati unajaribu kujenga, wanakuchekelea na wanauliza, "Can anything good come out of your life?" They know your history, they know your family, they know your mother, they know your father, they know even your educational background. So they come to a conclusion na wanaona unajaribu kuinuka, lakini wanakufinyilia ili usiinuke. They are called household enemies. Watu wanajua misingi ya kwenyu. They see that nobody has ever attained a position of influence from your town, from your village. Wanajua kwenu hata hakujainuka mkulima ambaye ashailima na akafaulu. Kwenu hakujainuka mtu katika town, katika village na akafaulu. Sasa na wewe saa hii, kwa sababu umemaliza masomo na kuna kabiashara unafanya, unaona mambo imeanza kuwa magumu katika maisha yako, unataka kuwa tofauti na wale watu wengine. Then these people, they say, "Can any good thing come out of this life?" Huyu mjamaa anajaribu kutafuta, huyu jamaa, huyu mama, huyu dada anajaribu kuinuka, anajaribu kununua kagari, lakini their conclusion is, "Is there anything that can come out of your lives?" Na nataka nikuambie, huwa wanatengeneza kikao cha uovu na mahali wanakaa, wana spend sleepless nights to ensure that you do not move ahead. They make sure hata ukifanya namna gani, hakuna mahali unaendelea. Then you need to pray that God should raise and scatter this household enemy in the name of Jesus. Na ndio leo nimekuja nikusaidie kuomba. Ninajua tunapitia a lot of challenges, na hii challenge tuta come out successfully. We are coming out victorious in Jesus' mighty name. Usiniulize kwa nini pasta usiombe korona ishe kwanza. Korona inaenda kuisha katika jina la Yesu Kristo, lakini kuna watu hata korona ikiisha wanakufinyilia chini. Kuna watu wanajua hakuna mahali unaelekea. Kuna watu wanajua hakuna kupenya utapenya katika maisha yako, na hawa watu ndio nataka tupigane nao katika jina la Yesu Kristo. Hawa watu wanakaa chini, they are conspiring against you and they are questioning about your life. Wanauliza, huyu jamaa alitoa pesa wapi za kulima? Huyu mdada alitoa pesa wapi Za kujenga. Yani these people are seated somewhere and they spend sleepless nights. They are talking, they are conspiring, they are questioning about you. They know very well ukiachiliwa utaenda mbali. Wanashaona nyota yako, wakaisoma, wakaona wewe ni mtu wa kuenda mbali, wakaona wewe ni mtu umebeba baraka za Jehova. Wameona tangu ujuane na Yesu Kristo, tangu upeane maisha yako kwa Yesu Kristo, unaendelea na kupenya na kuinuka, na hawa watu wanapigana kinyume na maisha yako, na hawa watu wanataka kumake sure you never shine, there will never be any light of God in your life. Leo nimekuja na ripoti kutoka kwa Bwana, na hii ripoti kutoka kwa Bwana inasema ya kwamba they shall see, they shall see. Wakati Nathaniel alimuuliza Filipo ya kwamba kama kuna kitu kizuri kinaweza kikatoka katika maisha katika mtu wa Nazareti. Filipo alimwambia Nathanieli, njoo uone, I have come to prophesy over your life. No matter how they fight you, whatever they're doing against your life, I am telling them they shall see our God in your life. They shall see, and I repeat, they shall see what God will do in your life. Kwa maana this is the good news. Like Philip said, come and see. Hiyo ndio Filipo alimwambia Nathaniel. To the statement of Nathaniel ilijibiwa tu rahisi, na mimi nataka kujibu statement ya mchawi, nataka kujibu statement ya munganga, nataka kujibu statement ya adui yako. Come and see, kwa maana ukianza kuinuliwa ni Mungu atakuinuliwa. Turele, God bless you. Nimekuona my brother, God bless you. I can see you wherever you are, na umekuwa blessing kwangu. May the Lord also bless you in the name of Jesus Christ. Na tunakaa katika siku ambayo kanisa inafaa kuingia katika ngia ya maombi. Nimekuwa nikifuatilia all the reports from the health, from the government and another report. Na kuna ripoti tunaweza tukapewa tukawa discouraged, lakini kuna ripoti moja unaweza ukapata ukakuwa encouraged ya kwamba there is God in heaven. Na kuna mtu anasema you never make it in this life, but God in heaven will make sure ya kwamba you've made it in Jesus mighty name. Tunakaa kipindi ambacho kifo anataka kumaliza kila mtu. Ninapoongea juu ya kifo, you can see Mr. Coronavirus is working overtime. Anafanya kazi overtime, aone ya kwamba ameeliminate watu wa Mungu na watu wengi, killing people even before they fulfill their destiny. Mr. Death does not joke with the people. Mr. Death amejitokelezea na anataka kuangusha watu wa Mungu, anataka kutumaliza kupitia kwa kansa, kupitia kwa AIDS, kupitia kwa coronavirus. Mr. Death anataka kumaliza watu na make sure ya kwamba amewin the issues of human lives from the time of Adam and Eve even today. Death imekuwa ikipigana na watu wasifike mahali Mungu anataka wafike, na ninataka niseme ya kwamba kifo inapoingia, it does not respect anyone. Kifo ikianza kuchukua, inachukua matajiri, inachukua masikini, inachukua wakubwa kwa wandogo, inachukua wasomi kwa wasiosoma. Yaani hii ni kumaanisha ya kwamba Mr. Death has no respect. When he comes, he clears everybody even before you fulfill your destiny. Na ndio Mungu ametuwekea destiny ili kila mtu atimize mahali pale. Na kile ninataka niseme ni ya kwamba chochote kifo inafanya, kama kuna kitu inafanya ni kukuondoa kabla ya wakati wako. Lakini leo ninataka nikwambie kuna Mungu ambaye unapomtazama pale msalabani anakuokoa kutokana na roho ya kifo. Unfortunately, death would accept no bribe from anybody. Na hiyo ndio kitu huwa inanishangaza sana, because nimeona watu wakibribe, nimeona watu wana bribe wanapata kazi, watu wana bribe wanapata kile wanataka. Have you ever earned any single soul bribing in death? Inamwambia kifo, nataka ni tukutane mahali nikupatie kitu kidogo. No, this Is something ambayo haiwezi ikaeleweka, and that is why like now coronavirus inamaliza watu wote ili wasitimize their destiny. And this is not time ile ya kuogopa, wapendwa. Hii sio wakati wa kuketi na kusema tungojeni, wapendwa. Huu ni wakati wa kuingia katika maombi, katika maombi, kwa sababu uko na vision, uko na ndoto katika maisha yako. Huu ni wakati wa kumea mabawa kama tai. Tumee mabawa kama tai ili tukapite mahali ambapo shetani anapotungojea chini, tunapita juu katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda level zingine katika jina la Yesu Kristo. Hebu let me give you an example. If you want to go from one point to another point, unaweza ukatumia ndege, unaweza ukatumia gari. Kuna watu wanatumia meli zile za kupita juu ya maji, watu wengine wanatumia taxi, anything. Na hiyo kitu unatumia inaitwa means of transport. So wakati shetani anataka usifike mahali unaenda, shetani anaweza akaattack ile gari yako ikawa na knockdown, ikawa haiwezi ikaenda, ama ukapata tu panja, ile gari ikasimama. Kusudi la shetani si gari ipate panja, ni wewe usifike mahali unaenda. For example, kama unataka kwenda Marekani na umebook ndege na ufike airport na usikie ile ndege imeharibika, hiyo safari imeahirishwa. Yaani lengo la shetani si kuharibu ndege. Lengo la shetani ni akamate your means of transport ili usifike mahali ambapo ulikuwa unaenda. And as I've said ni tukianza ya kwamba kuokoka kwenda ni safari, na kila mtu ako na destiny, na kutoka mahali uko leo mpaka mahali destiny yako iko ni safari, na ni safari ya kutembea. Nao kile kinatendeka ni ya kwamba shetani ata attack the vehicle of your destiny. Ile gari ilikuwa inakupeleka mahali pale itakamatwa na utawahi fika. Kuna watu wengi ambao gari zao zimekamatwa. Unless we fight this battle and we win, I'm telling you, watu wengi hawatafika katika destiny zao. Unakuta ya kwamba kuna watu kadhaa, ninataka nipeane mifano. Kuna mama katika Biblia alikuwa anaitwa Rahab. Rahab tunamjua ya kwamba alikuwa ni kahaba, na ukiangalia vizuri, a vehicle to and destiny was hospitality. Hospitality. Kwa nini? Kwa sababu yeye ukimwangalia vizuri, yeye ndiye alificha the spies, wale walienda kuspy, wale walitumwa waende wakaspy, yeye mwenyewe aliwaficha, na aliwaficha kwa maana walitoka Israel na walitumwa waende wakaangalie, na walipoonekana wakaanza kutafutwa. Lakini huyu dada alikuwa anaitwa Rahab, yeye a vehicle to and destiny was hospitality, but alikuwa ni harlot ambao leo tunawaita prostitute. Na wakati ule aliwaficha, kumbe ile gari, the vehicle to and destiny, imeanza kuwa ignited, ameanza kuiwakisha. Safari yake ilikuwa imeanza ya kwenda to and destiny. Inamaanisha namna gani? Kama yeye angeongopa na akakataa kuficha wale spies, destiny yake haingeshine vile ilirudi kushine baadaye. So tunamsoma huyu dada vile ambavyo aliendelea na vile maisha yake ilikuwa. Na katika kuzaliwa kwa Yesu, Rahab anatajwa in the lineage of Jesus Christ. Why? Because of hospitality. Leo ninataka nikuambie kuna vehicle to your destiny ambaye unakuta already imekuwa attacked. But even as we are going to conclude, I'm going to pray for you and I'm going to pray with you. And I know God is going to deliver you in Jesus' mighty name. Another person in the Bible is called King David. We know David's vehicle to his destiny was divine curiosity. Ninasema nini? Ninasema kila mtu anajua ya kwamba kila kitu kilikuwa kinaendelea katika maisha ya huyu kijana. Kama ni kwa vita, watu wengine wakishindwa, David alikuwa na ile curiosity ya kwenda na kupigana. Unakumbuka ule ushindi alipata wakati wa Goliathi?
Na sio ati hakukuwa watu wa kupigana na Goliathi. Wengine walikuwa wamelemewa, wengine walikuwa wamekuwa intimidated, lakini David akawa mahali pale akasema, huyu ni nani ambaye anaharass watu wa Mungu? Yaani huyu ni nani? Uncircumcised Philistine, mtu ambaye hajatahiriwa, kazi yake ni kupigana na watu wa Mungu na kuwanyanyasa. Na David akasema enough is enough. Kuna mambo mengine mpaka useme enough is enough, hautawahi toka mahali uko. Yaani huyu jamaa tunaona alisahaulika kule msituni, alikuwa anachunga kondoo, alikuwa anachunga ng'ombe, alikuwa anachunga mbuzi, lakini amesahaulika akiwa mahali pale. Yeye wale ndugu zake wakubwa wameenda kupigana vitani, na kumbe wanaenda kupigana na Goliathi ambaye hawatamweza. Wanaenda kukimbizana na mtu hawawezi kukimbizana naye, na unakuta ya kwamba Goliathi alisumbua wana wa Israeli sana, mpaka David akawa amekataa, akasema nitaenda kupigana na yeye. Na wakati alimwangusha, tunaona vile nani anaitwa Saul, King Saul alimchukia David na akamfuatilia ili aone ya kwamba anaenda kumumaliza. So hii inamaanisha namna gani? Kama Sauli angechukia David, kama angemchukia, maybe haingefika mahali mambo ilifika. So hatred ikawa another vehicle to David's destiny. Hatred. Alichukiwa, lakini the more anachukiwa, the more anafulfill purpose ya Mungu katika maisha yake. Kuna watu wanakuchukia na kuna watu wanakukimbiza. Can I prophesy and say, whoever who is hating you and whoever is pursuing you, anakusaidia kufika katika destiny yako na utafika katika jina la Yesu Kristo. This means that the vehicle of your destiny may be sometimes be very unfriendly. Inaweza kuwa inasimama kinyume na maisha yako, inaweza pigana na wewe. It may be things you don't enjoy, things that even you don't like in your life, you dislike them happening. Na unakuta ya kwamba hayo mambo inatendeka na huyapendi katika maisha yako. Thank God, God is going to use whatever means ambayo itakubeba na itakufikisha katika destiny yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamepigwa vita na katika kupigwa vita they have already gone to their destiny. Kuna watu wamekuwa rejected, kuna watu wamekuwa humiliated, kuna watu wamekuwa hata wamedharauliwa katika maisha yao, lakini kupitia kwa hiyo madharau Mungu atatengeneza mlango na utachomoka katika jina la Yesu Kristo. Mungu atatengeneza mlango na utainuka katika jina la Yesu Kristo. Usiangalie vile watu wanasema na usiangalie vile kunaenda na vile watu wanasema katika maisha yako. Kitu kimoja nataka uelewe, there is God in heaven and God is going to save you. God is going to fight for you. God is going to be on your side, and when he is on your side, nobody can stand against you in Jesus' mighty name. Kuna mtu mwingine anaitwa Apostle Peter. Kila mtu anamjua Petro. Peter's vehicle of his destiny ilikuwa ni fishing job, yani kazi tu ya kufua samaki. Yeye anafua samaki, anadhani ya kwamba ataziuza na atapata pesa, ataziuza na ataendelea. Yeye msiku moja, unajua kuna siku moja usiku alienda kufua samaki, na tunajua this guy was not a lazy person, lakini alipoenda huo usiku hakupata samaki, hakufua hata samaki yote. Inamaanisha ya kwamba mambo wakati mwingine unapoelekea to your destiny, mambo inakaanga kama inakukataa, lakini hata kama inakukataa, don't give up. Don't give up. Na kuna watu ambao wamefanya biashara it's like inawakataa, don't give up. Kuna watu wamekuwa wanafanya mambo inawakataa, don't give up. Patricia, God bless you. Nimekuona ukiwa sehemu za kule una watch na may the Lord God bless you in the name of Jesus Christ. Najua ya kwamba Mungu atakuinua na Mungu atakubariki vile vile katika jina la Yesu Kristo. When you look at Peter, Peter was a generous person. Na wakati Yesu alimuuliza, alimwambia ya kwamba nizime hii boti yako ili nikapate kupanda. Peter hakukataa. Angemwambia Yesu, nitakupatia namna gani?
Na unajua ndio ninatumia kufua samaki, na unajua hii ni high season ya kufua samaki. Lakini Yesu akamwambia achilie. Yeye haku complain, yeye mwenyewe alimpatia na alikuwa amejaribu kukamata samaki usiku mzima ikashindikana. Alikuwa amejaribu kuweka bidii ikakataa. So wakati anaitishwa na anapeana, tunaona ya kwamba this guy number one alikuwa very bold, he was very bold. So his boldness na generosity na humility, na wakati aliacha hiyo kazi akamfuata Yesu, that was his vehicle to his destiny. Akaingia ngari itakayomfikisha katika destiny yake. Kuna mtu kama Prophet Elisha. Elisha tunajua kitu kimoja, alikuwa mtu wa kufanya kazi. Hata wakati alikutana na master wake, alikutana na Eliya, tunajua yeye alikuwa na imani ambayo si ya kawaida. Kabla hajamfuata Elija, alikuwa mkulima, alikuwa na ng'ombe, lakini akasema nitachinja hawa ng'ombe wote, nitawawekea watu karamu, ili nisinje nikakumbuka nikarudi, ili nifuate mtumishi wa Mungu. Kwa maana kumfuata mtumishi wa Mungu, it was his vehicle to his destiny. Alikuwa ameshika safari ya destiny yake. Allow me to ask you a question. Is what you are doing taking you to your destiny? Kile unafanya leo kinakupeleka katika hatima yako? Kwa maana usipojiuliza hiyo swali, unaweza kuwa unafanya the right thing at the wrong time or the wrong thing at the right time. Hii ni kumaanisha whatever you are doing inaweza ikakuletea matatizo katika maisha yako, knowing or unknowing. So Mungu ambariki sana wakati unapata hii understanding. Eliya alifuatwa na Elisha, na Elisha alipofuata Eliya, kile kilifanyika, to cut the long story short, wakati Eliya alikuwa ananyakuliwa, alimwachia Elisha the double portion of the anointing, alimwachia maradufu. Allow me to ask you this question. Kama Elisha angekataa kumfuata Eliya, angetoa upako maradufu wapi? Angetoa mafuta mara mbili wapi? Ingekuwa namna gani katika maisha yake? Maisha yake haingefika mahali ilikuwa imefika. And that is how unakuta ya kwamba Gehazi anajaribu kufuata Elisha, lakini kitu inamkataa, inamkataa. Elisha anafuata Eliya, inakubali. Gehazi anafuata Elisha, inakataa. It is also good to know the motive and the intention behind what you are doing. Kama unafuata kwa uzuri, kwa sababu kuna watu wanafuatilia watumishi wa Mungu si kwa sababu wanataka kubarikiwa, lakini ni kwa sababu they just want a miracle and disappear. Wanataka wapate muujiza na wadisappear. That should not be the case. If you follow any man of God, just follow because you want impartation. You want to see your life change. You want to see God lift your life. You want to see God change every dimension of your life. So once you follow a certain man of God, you don't follow simply because other people are following. You do because you know he might be the vehicle to your destiny. Kile ambacho ulitumiwa na Mungu ukatende, hicho ndicho Mungu anataka utende. Kuna mtu mwingine anaitwa Gideon. Gideon is another man of destiny, was working and in the midst of the enemy. Gideon, kila mtu anajua historia yake, na wakati malaika alikuja alimwambia, "Peace unto you, great man of valor." Anamuita great man of valor, anamuita mtu ambaye ni wa ujasiri, na tunaona ya kwamba Gideon mwenyewe walikuwa wamezungukwa na maadui. Gideon, Israeli ilikuwa imepata mateso, ilikuwa inaishi maisha ambayo sio yao. But this guy was not enjoying life. But the statement ile angel alimake katika maisha yake ilikuwa ni statement ya kubadilisha destiny yake. Gideon naye aliposikia amani ikuwe na yeye, akamuuliza malaika, "Amani gani? Ni amani gani unaniambia ikuwe pamoja nami? Kwa sababu ninajua kile ninapitia. So when I'm going through these things, ni amani gani ninapitia kwa unaniambia iwe juu ya maisha yake?" So wakati alikuwa open kwa yule malaika, that openness, that admission of helplessness, kuwa open, hiyo ilikuwa the vehicle to his destiny, na alikuwa tayari Kwenda mahali Mungu anataka afike. Yeye alikuwa tayari kupokea instructions, so hiyo ikawa ni vehicle to his destiny, ikawa ni gari ya kumbeba imufikishe mahali Mungu anataka awa. Nataka niseme asubuhi ya leo, watu wengi waliumbwa na destiny, na mahali wanaenda ile gari ya kuwabeba ishakuwa attacked, ishakamatwa na shetani, na ndio unaona watu wengi wako na mahasira, ndio unaona watu wengine hata ukiwaombea hawabadiliki, kwa sababu hawataki kuwa open, hawataki kuachilia kile wamekamata katika maisha yao, wanataka kuremain tu vile walivyo. Wanasema wacha kuniambia ninajua. Kumbe kile unakataa is your vehicle to your destiny. Ni gari ambayo inaweza kukubeba kukufikisha mahali unafika. For example, Mary Magdalene. Mary Magdalene tunamjua ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa mtu ana mapepo na alitolewa mapepo na Yesu, na angekuwa ana mapepo pengine angekutana na Yesu. Walijuana na Yesu, Yesu akimng'oa mapepo, na kumbe hii mapepo ilikuwa imemwingia ndio wajuane na Yesu. Kwa hivyo shetani anaweza akafanya mistake, shetani anaweza akakutumia ugonjwa, ndio wakati umengonjeka ukuje kwa mtumishi wa Mungu kama mimi nikuwekelee mkono upone. Kumbe ile mistake shetani alifanya ni kukuwekelea hiyo ugonjwa, ndio unjue kanisa ya ATG, ndio unjue Apostle Steve, ndio siku moja ukuje uombewe. Na kuna watu wengine hawatujuangi kwa sababu ya uzuri. Watu wengi tunaojuana na wao katika ministry and deliverance huwa wanaletwa kwa kanisa na mashinda. Hata kila mtu anakuja, huwa ninapenda kuuliza mtu, ulitujua namna gani? Ulijua hii kanisa namna gani? Atakwambia nilikuwa na hii shinda, nikakutana na dada moja, nikakutana na ndugu moja, akaniambia juu ya vile mnaombea watu, alafu nikawajoin. Na alipokuja tukamwombea akasaidika na akaokoka. Na leo wengine they are supporters, ndio wanashikilia huduma, waliletwa na shinda, but today ndio partners, ndio tithers, ndio wana give their offering, ndio wanafanya hata unione katika online. Ninapenda Apostle Musili, kuna kitu kimoja anasema, watu wana misinterpret injili, watu wanasema injili ni ya free, lakini unakuta ya kwamba hii injili ni free, tulipokea bure, tunakuletea bure, lakini mahali nimeketi ndio niingie kwa simu yako, mahali nimeketi ndio nikue kwa TV yako, ndio nikue kwa YouTube. Kuna gharama imelipwa, kuna bundles imenunuliwa, kuna kamera imenunuliwa, ndio ukapate kuniona. Kwa hivyo hata kama unasema injili ni ya bure, ndio unasikia ya kwamba Mungu anasema usiende kwa nyumba ya Mungu mikono mitupu, kwa maana ndio injili iendelee, ndio ninunue laptop, ndio ninunue simu, ninunue kamera, ninunue bundles. Hiyo si roho wa Mungu, hiyo ni pesa. Na wakati watu wanakuwa critics, wana criticize wahubiri, wanasema wahubiri wanahubiri ndio wapate pesa. Allow me to tell you, kama wewe unasemanga namna hiyo, tubu na utubu na utubu tena, kwa maana usipotubu kimboko cha Mungu kingali kinakungojea. Hata uwe wewe ni nani katika hii dunia na unaongelelea kanisa la Yesu Kristo, hata iwe wewe ni nani, hata iwe uko na authority hapa duniani ya aina gani, allow me to say this one thing as a man of God. Wakati Mungu aliita watu wake, wakati Yesu alikuwa hapa duniani, kuna watu walisapoti ministry ya Yesu, kuna watu walisimama na yeye. Yudasi kazi yake ilikuwa ya kubeba pesa. Kama Yesu angehitaji pesa, kwa nini Yudasi alikuwa tunaambiwa alikuwa anabeba pesa? Kwa maana ilikuwa inahitajika, na hata leo inahitajika, na hata mahali nimeketi inahitajika, hata kwa ile kamera, hata kwa ile stima imewakisha, kwa ile mitambo iko kwa studio ya ATG Thika. Hiyo mitambo yote, kila mtambo unatumia pesa. Mimi ninaomba tu, lakini hiyo mitambo haijui maombi, inajua hela. Kwa hivyo ni kukuambia ya kwamba watu wengi wanarushiwa mapepo, kumbe ile mapepo Mungu anaweza kuibadilisha ikakuwa gari yako ya kukubeba ikupeleke mahali unastahili kuwa. Watu wengi wametunjua kwa sababu ya mapepo. Watoto walinyongwa, ukaupeleka hospitali, ukasaidiwa, ikakataa, Ukaambiwa kuna mtumishi wa Mungu anaomba, ukaletwa ukaombewa, mapepo ikatoka, na leo wewe ni memba wa ile kanisa. Inamaanisha shetani anafanyanga makosa, na kila shetani ambaye ameingia kwa maisha yako, nataka nikutabirie, nikwambie amefanya makosa, kwa sababu wakati amekuingia ndio tutajuana, na ndio nitakuombea, na ndio tutang'oa hiyo pepo ikuachilie ili uingie katika ngari ya kuenda mahali Mungu anataka uwe. So nimekupatia mfano wa mama alikuwa anaitwa Mary Magdalene. Maandiko inasema alikuwa na mapepo, na wakati aliingiwa na mapepo akapelekwa kwa Yesu. Wakati alipelekwa kwa Yesu, Yesu akamtoa mapepo saba. Yesu akang'oa mapepo saba ndani ya Mary. Wakati aling'olewa na akaokoka, akawa mmoja katika wale wanafunzi wa Yesu wa kike, akawa secret disciple, akawa supporter wa Yesu, akabarikiwa na pesa, akaleta pesa katika ministry ya Yesu. I here to prophesy to somebody ambaye sasa unapangawa na mapepo, ulirogwa na kwenu kuna wachawi walikuroga. Allow me to tell you, tunaomba katika jina la Yesu, Mungu akawatumie as your vehicle to your destiny. Kama ile gari itakubeba ikulete katika huduma yetu, ili tunapokuombea, ili tunapokuwekelea mkono, ili tunapokutabiria, yale mapepo yatatoka, na wewe Mungu atakuinua, utakuwa mfadhili, utakuwa mtu wa kusimama na Jehova. Ni kwa sababu uling'olewa pepo, ni kwa sababu uliponywa kansa, ni kwa sababu uliponywa hii coronavirus, ni kwa sababu kuna ugonjwa ulikutana nao, mtumishi wa Mungu akakuombea ukapona, ili ukapate kusimama na huyo mtumishi wa Mungu, ili ukapate kuwa mahali uko leo. Kwa hivyo shetani huwa kuna makosa anakosea wakati anakamata destiny yako na unasikia kuna mtu anaombea watu, unaenda kuombewa, hiyo ndio inakuwa ngari yako ya kukufikisha mahali unaenda. Kwa hivyo ninasema nini? Ninasema ya kwamba huyu mama tu alipoenda akakutana na Yesu, Yesu alimtendea mambo mengi. Hata wakati alijoin ministry ya Yesu, aliona Yesu akifufua, aliona Yesu akiponya wengine, aliona Yesu akisaidia watu wengine. So yeye mwenyewe, a quest for deliverance became the vehicle to and destiny. Kutamani kwake kwa kukombolewa. Kwa hivyo ninataka niseme kitu kimoja kabla sijamalizia. Kutamani kwako uone umeponywa, kutamani kwako ukombolewe, kunaweza kuwa ni ngari yako ya kukubeba ikupeleke mahali Mungu anataka uwe. Na ndio tunasemanga watu wengi wamepoteza direction. Ulikuwa uwe mwalimu, leo haujawahi somesha. Ulikuwa uwe daktari, haujawahi tibu mtu. Ulikuwa uwe tajiri, leo wewe ni masikini. Shinda ingine inakuja inakukutanisha na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anapokuombea maisha inabadilika na mambo inakuwa mazuri. Tunajua mtu mwingine alikuwa anaitwa Joseph. Joseph kila mtu anajua kila mandugu zake walimuonea wivu. Kwa hivyo kuonewa wivu na ndugu zake walifanya watamani kumuua na wakamuuza Misri. Kumbe kule Misri ameuzwa. Anauzwa Misri akakuwe prime minister. Can I prophesy? Kuna watu wanakufanyia madharau ukufe, lakini hautakufa katika jina la Yesu. Kuna watu wanakuchekelea, wanakusikilia wivu, unaanza kabiashara, wanaita kanju, wanasikia uko na wivu, wanakuitania, unasimamishwa, unatishiwa, unaambiwa tutakufunga. Lakini nimekuja nikuambie, hiyo wivu wanakushikilia, Mungu ananiambia nikutabirie, nikwambie hiyo ndio ngari itakubeba ikupeleke mahali unastahili kuwa. Don't give up. Walitaka kumuua Yusufu, walitaka kumuuza ili akakufe Misri, lakini wakati amefika Misri, Mungu akamtumia na njia isiyo ya kawaida. Na mimi ninataka nitabiri, Mungu atakutumia kwa njia isiyo ya kawaida, hata kama wamekuonea wivu, hata kama wamepigana na wewe, hata kama wanakuzuilia, Mungu ataitumia kama ngari ya kukubeba ikupeleke mahali unastahili kuwa. Kama mtumishi wa Mungu, ninasikia kuna watu wameonewa wivu, kuna watu wamepigwa vita, kuna watu wamekuinukia. Don't worry my sister, my brother. God has sent me to tell you, don't you worry. Mungu anajua, na hiyo itageuka, itakuwa ni ngari ya kukubeba kukupeleka mahali unastahili kuwa. Itakuwa ni ngari ya kukubeba kukupeleka katika destiny yako. Itakuwa ni ngari ya kukubeba ikufikishe mahali Mungu anataka ufike, ili ufanyie Mungu ile kazi anataka umfanyie katika maisha yako.
Katika jina la Yesu Kristo. Wangekataa kumuuza Joseph, Misri anguke, akungekuwa na prime minister ambaye anaitwa Joseph. Kwa hivyo ninataka niseme false accusation, kuwekelewa. Watu wanaweza wakakuwekelea, wanaweza kuwa wanakufanyia madharau. Mungu ninakutabiria, yule Mungu ninamwabudu, hiyo kuwekelewa na hiyo madharau ikawe ni gari ya kukubeba, ikufikishe mahali unastahili. Wanaulizanga hivi, je, kuna kitu kizuri kinaweza kikapatikana katika maisha yake? Kuna kitu kizuri kinaweza kikaonekana? Ninataka niseme they will come na wataona, watakuja na wataona kitu kikitendeka katika maisha yako, watakuja na wataona. Mungu akikubariki katika maisha yako, watakuja na wataona. So this is what I'm saying, my problem is going to become my promotion. Ile shida unapitia iwe your promotion in Jesus name. Iwe ni shida ya aina gani, iwe ni watu wa aina gani wanakupiga. So my problem is my promotion. Nataka useme hivi kabla sijaomba. Say my problem is my promotion. Kama unanisikia kwa TV, kama unanisikia kwa YouTube, kama unanisikia kwa Facebook, say my problem is my promotion. Na usiwe na otherwise, na usiwe na mtu wa kukutishia maisha. Ujue ile shida unapitia sahi itakupromote by fire. Ile shida uko nayo sasa hivi, pengine hauna chakula, pengine hauna pesa, pengine hujalipa rent, pengine uko na bill ambao hujui italipwa namna gani, pengine uko kwa madeni, pengine unapitia katika umasikini usioeleweka. My problem is my promotion in Jesus mighty name. Kuna mtu ninaona akiwa mgonjwa, kuna mtu ninaona ikifika leo jioni utakuwa hata maauctioneer wanaitwa wakuje kukuauctionia. Kuna wengine hata wanang'olewa milango na malandlord kwa sababu wamekosa pesa ya kulipa. Wengine wanakatiwa stima, maji, wengine wako na watoto hawajui leo watakula namna gani. Say this, my problem is my promotion in Jesus name. My problem is my promotion. Hiyo ndio kitu ninataka ikuingie katika maisha yako. My problem is my promotion in Jesus mighty name. Ninataka nikuombee na nina imani ya kutosha Mungu atakubariki. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunalibariki jina lako, tunakuinua, tunakuita Ebeneza. Wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna mwingine. Nimehubiria wapendwa ambao Mungu wa mbinguni wamenisikia vizuri. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo ukapate kuwabariki na kuwainua, ukawatende wema katika maisha yao. Ninaomba chochote wanapitia Bwana kikawe msaada katika maisha yao. Let their problem become their vehicle to their destiny. In the mighty name of the Lord Jesus. Mungu wa majeshi na Baba wa mbinguni, ninajua ya kwamba uko na uwezo na uko na nguvu. Mwanadamu aliye mwovu akiitishwa mkate na mtoto anampa mkate, akiitishwa samaki anapeana samaki. Kwa hivyo na sisi tulio watoto wako na unayetupenda zaidi ya wanadamu, ninajua ya kwamba tunapokuitisha kile tutaitisha kwa imani ndicho tutapokea. Baba, ninaitisha uponyaji, ninaitisha afya kwa ajili ya msikilizaji, ninaitisha Bwana kazi, ninaitisha pesa kwa wale hawana, ninaitisha chakula kwa wale hawana, ninaitisha Bwana kuondolewa coronavirus katika dunia mzima, hata wenye dhambi ukawaponye, ndio wakuje kanisani tuwahubirie. Mungu wa majeshi, ukaweke roho ya kuokoka katika maisha ya watu wako, watakapotusikia Baba wakapate kuokolewa. Jina lako liinuliwe na jina lako lipewe sifa. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini.